Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd. Tuendelea kukumbushana kwenye makosa yanayotendeka ndani ya Ramadhani, na leo tupo katika kosa ambalo linafanyika na baadhi ya watu pindi mtu anapokutukana, anapokushambulia, unashindwa kuwa na subra, wajikuta nawe pia umemtukana, wajikuta nawe pia umemshambulia. Hili ni kosa ambalo tunatenda, bali katika mafunzo tunafunzwa aje? Mtu atakapokutukana wewe mrudishie kwa kumwambia mimi ni miswaumu. Mtu anapokushambulia na kupiga vita, wewe mrudishie kwa kumwambia mimi ni miswaumu. Haya ndiye mafunzo ya Nabiyul Umma wa Sayyidu Thaqalaini Muhammadun alayhi salatu wassalam. Imekuja kwenye hadithi anasema sallallahu alayhi wasallam, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu, kwenye matamshi mengine shatamahu au qatalahu falyaqul inni mru'un saimun. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Ikiwa ni siku ambayo mmoja wenu ameswaumu, basi asizungumze maneno machafu, asifanye vitendo vichafu, asiwe mwenye kusema sema hovyo, kupiga piga kelele hovyo, kuongea vitu vya upuuzi visivyoeleweka. Fa in sabahu ahadun, hata akiwepo mtu yoyote ambaye atakayemtukana au qatalahu, au akampiga vita akamgombeza, basi yeye aseme nini? Hakika mimi ni mwenye kuswaumu. Anasema Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, fafihi nahyu saimi ani rafath, ndani ya hii hadithi kuna katazo kwa mwenye kuswaumu kutamka maneno machafu, kufanya vitendo vichafu. Wa huwa sakhb wa fahish alkalam, nayo ni kupiga kelele hovyo, kugombana hovyo na kutamka maneno yaliyokuwa machafu, ndio maana neno rafath. Mtume alayhi salatu wasalam aliposema fa in mru'un shatamahu au qatala, ikiwa mtu yoyote atamtukana au kumgombeza, maanahu shatamahu muta'arridan limushatamatihi, kutukanana naye kukusababishia na wewe pia uweze kugombana naye, kukuprovokea ni kukusababishia. Falyaqul inni saimun, basi yeye aseme tu kwamba mimi ni mwenye kusaumu. Wanazuoni wakakhtilafiana hii kauli ya kusema mimi ni miswaumu unaisema kwenye mfumo upi? Je, unaisema kwa sauti kubwa isikike, ama unaisema tu kimya kimya, wewe mwenyewe ndio unayeisikia, inakuwaje? Wamoja wakasema kwamba vile anaisema kwa sauti, yule ambaye ni mwenye kukutukana asikie kama umeswaumu, yaweza ikawa mauidha kwake, ikawa ulinganizi kwake, ikamsababishia kuongoka, kuachana na kitendo hicho kichafu. Au wengine wanachuona wakasema hapana, asisemi kwa sauti, aseme kwa sauti ya chini, ye mwenyewe tu ndiye anaisikia, yule mgombeza wake asisikie yale ambayo huyu kayasema. Hiyo ni kauli nyingine, wanachuoni wanasema hivyo, ajichunge tu saumu yake isiingie katika matatizo. Wallahu aalam. Dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba vile mtu ni kutamka kwa sauti, mgombeza wako asikie yale unayomwambia kwamba wewe ni mwenye kuswaumu, na haya ndio yanayodhihirika, wallahu aalam, kwamba unalitamka unamwambia mimi ni miswaumu, bima na siwezi nikagombana na wewe, niko katika ibada, najikurubisha kwa Allah. Kwa hiyo dini yangu kwanza, sheria yangu hainiruhusu mimi kugombana gombana hovyo. Yaqulu nabiyul umma sallallahu alayhi wasallam, sibabu muslimin fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislam ni madhambi na kumpiga vita na kuwa ni ukafiri.
Lakini sio ukafiri wa kumtoa mtu kwenye dini. La, huu ni ukafiri mdogo ambao mtu anakuwa kwenye madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo alislam huwa salam, dini ya Uislamu ni amani. Dini ya Uislamu ni amani. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu bora ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kwa ulimi wake na mkono wake. Yaani wewe Muislamu si mwenye kutukanana, wewe Muislamu si mwenye kupigana hovyo, wewe Muislamu si mwenye kuchafuana, wewe Muislamu si mwenye kuaibishana. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatoamini yoyote, hatokuwa mwaminifu wa sawa miongoni mwenu au mmoja wenu hadi ampende nduguye kile anachojipendea yeye. Jinsi wewe hupendi kutukanwa, kadhalika usifurahi kuona uko unamtukana mwenzako, usimtukani mwenzako. Jinsi hupendi wewe kuchafuliwa, hivyo hivyo penda kumuona mwenzako hachafuliwi. Hii ndiyo dini ya Uislamu. Dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo inatulea vizuri, inatufunza adabu, inatufunza mafunzo mema, maadili mema. Kwa hiyo anapokutukana mtu, wewe usimtukani, mwambie umeswaumu. Mwambie umeswaumu. Haya ndio katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha billahi tawfiq.